Kuelekea siku ya albinism duniani, yani siku ya watu wenye ulemavu wa ngozi, semaji la kimataifa, semaji la klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ametoa neno kuhusiana na hii siku, hususan kwa Watanzania ambao wana ulemavu wa ngozi kama aliyokuwa nao yeye. Kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ameshare picha then akasindikizia na ujumbe mzito unaosomeka kama ifuatavyo. Ujumbe wangu kwa rafiki zangu wenye ualbino, leo ni siku ya kimataifa ya watu wenye albinism duniani, na mimi kama mtu mwenye ualbino naungana na jumuiya ya kimataifa kuwatakia heri nyingi wenzangu wote kote ulimwenguni. Najua sio rahisi kutoboa kwa baadhi ya watu, hususan wenye mila potofu na imani haba, hasa huku Afrika, lakini inawezekana. Unaweza kufanya lolote lile, pengine kuliko linalowezwa kufanya na binadamu wengine, ikiwa una malengo sahihi. Binafsi napitia changamoto nyingi za kubezwa kwa rangi yangu, lakini sijawahi kurudi nyuma. Unaweza kuwa msomi, unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa mwanasiasa, unaweza kuwa mwanamuziki, unaweza kuwa daktari na hata kuwa maarufu na mashuhuri kweli kweli kama nilivyo mimi hii leo, licha ya ualbino wangu. Usijisikie vibaya hata kidogo, jivunie ulivyo na mshukuru muumba wako. Wewe ni sehemu ya matakwa ya Mungu aliahidi katika vitabu vyake kwamba ataumba wanadamu vile atakavyo yeye. Endelea kutumia karama zozote alizokujalia Mungu wako kuionyesha jamii kwamba you can. Ona kaka yako Bugatti, naishi katika kundi la wafuasi wa mpira wenye ushindani mwingi, na baadhi yao ambao si wastaarabu huja na dhihaka na matusi ya kila namna kwa sababu mimi ni albino. Nini kinatokea? Nasonga mbele na muangalia aliyenitukana na jiona nimemzidi kila kitu, kuanzia pesa, jina kubwa, umashuhuri, wake wazuri na hata kuishi tu maisha ya nyumbani. Anakukejeli, ukimwangalia vema unaweza kumwajiri kwako kupeleka watoto shule au kusafisha mabanda ya kuku. Yes, msikubali kuwa wanyonge hata siku moja kwa jinsi ulivyo, na insha Allah Mungu atawalinda na kuwasaidia, sababu yeye ndiyo kataka iwe hivyo, na mjivunie kwake vile alivyowaumba. Leo katika football ya Tanzania hayupo yoyote anayenizidi kwa mikataba ya kibiashara ya matangazo, na haipo klabu wala mtu binafsi aliyepo direct kwenye football anayenisogelea huku mitandaoni kwa followers na kufuatiliwa licha ya ualbino wangu. Hope mtatumia ujumbe wangu kwa strong zaidi, insha Allah. Mbarikiwe sana ndugu zangu. Akaweka hashtag pale binadamu wote ni sawa. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika semaji la klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kuelekea siku ya albinism duniani, yani siku ya binadamu wenye matatizo ama ulemavu wa ngozi. Na kama alivyoweza kuandika kwamba wewe hata kama una ulemavu wa ngozi, lakini isiyo sababu ya kuwa mnyonge, kwa sababu unaweza ukafanya chochote katika engo yoyote na ukawa mashuhuri, ukatengeneza pesa na ukawa vile ambavyo unataka. Akijitolea mfano kama ilivyokuwa mashuhuri hapa Tanzania kwenye upande wa soka, ingawaje ni albino. Neno moja zuri kwa Haji Sunday Manara. Wewe mwanafamilia wa Rick Media, tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.